Right. Yeah. Right. Right. Yeah. Right. Yeah.
Nakwambia mimi ndo Mandonga mtu kazi.
Right. Yeah. Odi. Yeah. Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu. Karibu mwanangu.
Ah, Mandonga.
Hapa ndo nyumbani kwa Mandonga. Mandonga mtu kazi, Mandonga mtu shop.
Mandonga mtu kazi.
Yaani ukisikia unaniona Instagram, hapa ndo nyumbani kwangu, naishi Mwananyamala.
Ah, unajua mimi ndo karani wa sensa hapa.
Ah.
Nimekuja kuhesabu sensa mtaa wenu. Kumbe nimekuja nyumbani kwa Mandonga.
Yaani hapo umepata bahati maana umefika nyumbani kwa Mandonga mtu kazi mtu. Yaani ukija kwangu lazima useme Mandonga mtu mtu kazi.
I see. Mtu kazi. Sasa nataka tuanze kabla tujapoteza muda. Nataka waite watu wako wote kama mke wako, watoto wako, ndugu zako wote hapa walete tuanze kuhesabu.
Sasa mimi hapa kwa Mandonga mtu kazi, mimi naishi tu na mke wangu. Tuko wawili tu, kwa hiyo hamna kazi. Nimuite baby baby.
Ah, mnakaa tu wawili. Muite mke wako hapo tuhesabu sensa.
Mke wangu. Mke wangu.
Abema.
Njoo mara moja tuhesabiwe hapa.
Aje hapa
Anakuja.
Watu wa sensa wamekuja tena kwa Mandonga kwa mujibu.
kwa mujibu wa sheria.
Haya.
Huyu mke wako.
Huyo ndo mke wangu. Njoo baby. Vipi tena mtu wa karani wa sensa, vipi tena unahangaika?
Bana, samahani kidogo nimepitiwa na kitu.
Umepitiwa na nini?
Wewe ndo mke wake Mandonga?
Mimi ndo mke wangu au vipi, hatuendani? Nini tena?
Hamna shida. Sasa ngoja tushikane hivi kidogo. Tunataka tuanze kuhesabu.
Yaani
Unaharibu hesabu za serikali.
Mbona unaanza kutupa tena mashati?
mkihesabu watu hamtaki washikane.
Hapana, unaharibu serikali hapa. Shikilia kidogo hivi kidogo.
Ah, yaani unataka tutengane ili utuhesabu. Baby msikilize mtu wa kama unavyotuona tunaishi wawili tu.
Tunahesabu. Mpo wangapi? Mpo kumbe wawili.
Yeah.
Madam, naomba kidogo tuongee kidogo.
Ah, kuhesabu wewe kuhesabu lazima muangalie.
Hapana, ni kwa
Labda lakini labda ndio sheria, msikilize anapo.
Kwani mume wangu vipi? Au unataka kuniuza?
Sensa hiyo, subiri uhesabiwe.
hapa ni sensa ya watu na makazi.
Sasa
Tunahesabu watu na makazi.
Kwa hiyo hayo hapa umemwona mtu makazi yako wapi?
Ngoja hapo makazi, tunataka kuangalia makazi. Una kilo ngapi?
Na kilo 67.
67. Kilo 67. Mandonga una kilo ngapi?
Sasa unampima huyo, mimi tena wani, wewe umeshasema huyo.
Kwanza mume wangu subiri kwanza. Yaani sensa hii, sensa ya watu, sensa ya kilo.
Ana
Sensa ya kila kitu. Kaa kwa hivi. Hapo sawa. Sasa Mandonga,
jua una utani wewe na familia za watu.
hapana, sasa siku nikwambie, nimekumbuka kitu. Nataka kujaribisha kama una nguvu za kutosha, sawa?
Fresh tu. Oya, ajira hiyo.
Njoo kae hapa. Njoo kae hapa. Kuangalia watu ambao wana nguvu kwenye Tanzania, sawa?
Mimi namba 2.
Ngoja nikuonyeshe. Nitakufunga kamba hapa. Naomba nitafutie kamba. Kamba.
Ah, unataka unifunge kama?
Uangalie kama unaweza, ukiweza kukata hii kamba, utajua wewe una nguvu. Usiweza kukata inabidi tukusaidie kwa namna nyingine uweze kuwa na nguvu zaidi, sawa?
Ah, kwa hiyo ndio maana napigwa. Yaani unataka ujue kwa nini napigwa.
Ujue kwa nini unapigwa wewe Mandonga, kwa nini unapigwa?
Ah, wale wananiotea tu.
Sasa kama kuja hivi
Yaani hapo ndo
ngoja kwanza.
karani.
Hebu jaribu kutoka hapo. Ngoja. Alafu pia tunataka kuangalia kwenye nguvu za mdomo kama unaweza ukapiga kelele. Hii ni super glue.
Mimi naongea sana wewe mdomo.
Tuangalie mdomo kama utafunguka. Tuweke hapa.
Yaani hadi super glue.
Tunakuweka mdomoni hapo ili tuangalie kama unaweza ukapiga kelele. Sawa?
Hizi nakata hizi. Mandonga hizi nisikata.
Bana mdomo. Hii dakika mbili kwanza hapo. Hebu piga kelele. Yeah, sasa jaribu kutoka. Safi. Bas. Subiri hivyo hivyo. Mke wa Mandonga,
Abe.
njoo nikwambie.
Imekuwaje?
Unamwona mume wako huyu? Huyu ndio mume wako, unaona unasema anawezaje kukumudu wakati hata hawezi kujitoa hapo?
Sasa umemfunga hivyo anatokaje?
Hawezi kutoka hivyo, nikwambie kitu. Wewe huyu hakufai, mimi nakufaa kwenda na wewe.
Ah, wewe. Wewe.